Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Rais wa Marekani Donald Trump na mpinzani wake wa Democratic Joe Biden wametumia saa zao za mwisho kabisa katika mbio za kuelekea Ikulu, katika mbio za mwisho za kuelekea Ikulu katika majimbo magumu kabisa. Bwana Biden alifanya kampeni zake za mwisho huko Pennsylvania na Ohio, na wakati Bwana Trump akiwa amefanya kampeni zake za mwisho katika mji wa Wisconsin, Michigan, North Carolina na bila kusahau mji wa Pennsylvania. Zaidi ya watu milioni 98 tayari wameshapiga kura nchini Marekani na kuashiria kuwa uchaguzi ambao idadi kubwa zaidi ya watu kushiriki kuwahi kutokea kwa karne moja. Katika uchaguzi nchini Marekani, wapiga kura huchagua ngazi za majimbo kuliko uchaguzi wa ujumla kimataifa. Kuchaguliwa kuwa rais, mgombea anapaswa kuwa na takriban kura 270 katika majimbo yake. Na hata hivyo, nchi ya Marekani ina takriban majimbo 538, hivyo unatakiwa kuyenyakua majimbo 270. Mfumo huu unaeleza kuwa ni namna gani inayowezekana kwa mgombea kuwa na kura nyingi kwa ngazi ya taifa, kama Hillary Clinton alifanya hivyo mwaka 2016, lakini bado alipoteza katika uchaguzi huo. Kura za siku ya leo zinakuja baada ya nchi ya Marekani kukumbwa na virusi vya korona. Marekani imerekodi idadi ya watu wengi zaidi walioambukizwa na hata vifo kuwa ni vingi zaidi kuliko nchi yoyote ulimwenguni, ikiripoti maambukizi mapya takriban watu 81,000 siku ya Jumapili pekee ndio walioambukizwa kupata virusi vya korona. Mtaalamu wa magonjwa ya kuambukizwa nchini Marekani, Dr. Anthony Fauci amekosoa vikali utawala wa Trump na namna anavyoshughulikia janga hilo, kwani Trump ameonekana kupuuzia kabisa majanga ya korona. Wakati wa taifa hilo linapohesabu saa za kupiga kura ni chache sana, kuna hofu kwamba vurugu baada ya uchaguzi zinaweza kutokea kwa kiasi kikubwa sana. Wafanyabiashara katika mji mkuu wa taifa hilo, Washington DC, na katika jiji la New York City wameonekana kuimarisha usalama katika majengo yao kutokana na wasiwasi kuhusu vurugu zinazotokana na uchaguzi huo huko nchini Marekani. Wakati huo huo, shirika la upelelezi FBI limesema uchunguzi baada ya msafara wa magari ya bendera za Trump kuzunguka basi linaloweza kuwabeba wafanyakazi wa kampeni za Biden mjini Texas juma moja iliyopita. Kampeni za mwisho za Biden na Trump baada ya ratiba ya mkutano katika majimbo 6 siku ya Jumapili iliyopita, Rais Trump alikuwa na kibarua kingine katika majimbo 4 usiku wa kuamkia jana. Akiwa North Carolina, aliwaambia wafuasi, mwakani utakuwa ni mwaka bora zaidi wa kiuchumi katika historia ya nchi yetu. Mkutano huo ulihairishwa siku ya Alhamisi kutokana na kimbunga kinachofahamika kama Zeta. Wachumi wametahadharisha sana kuharibiwa kwa uchumi kutokana na janga la corona, changamoto kubwa inayoikumba nchi ya Marekani. Changamoto hiyo inaweza kuchukua takribani miaka 2 ya mbeleni ili kukabili janga hilo la corona. Katika jimbo la North Carolina, Bwana Trump alielekea katika mji mdogo wa Scranton, Pennsylvania, mji ambao hasimu wake alikuwa akiishi mpaka alipotimiza miaka 20. Katika mkutano huo aliwakumbusha wafuasi wake kuwa alishinda jimbo hilo mwaka 2016 pamoja na kuwa na kura za awali zilizoonesha ataanguka katika uchaguzi huo. Bwana Biden Pia alikwenda Pennsylvania, huko mwanamuziki Lady Gaga alijiunga naye katika mkutano huo katika mji wa Pittsburgh, na mwanamuziki John Legend alihutubia wapiga kura sambamba na mgombea wa nafasi ya makamu wa urais Kamala Harris. Katika dakika za mwisho za kampeni zilizogotea huko Ohio, Bwana Biden alirejea na ujumbe wake wa msingi kabisa katika kampeni zake, akiwaeleza wapiga kura kwamba kinyang'anyiro hicho kinahusu uhai wa Marekani, na alisema ni muda wa Trump kufungasha virago vyake. Alisema, tumechoshwa na machapisho yake ya mtandao wa Twitter, hasira, chuki na kushindwa kabisa kuwajibika. Mbio hizi ni ngumu sana katika jimbo la Ohio. Mwaka 2016 Trump alishinda zaidi ya alama 8 kwa saa, na kwa sasa ana alama 0.2% akiongoza dhidi ya Biden kwa mujibu wa takwimu za Real Clear Politics. Pia siku ya Jumatatu Trump alifanya mikutano katika mji wa Traverse, Michigan na Kenosha, bila kusahau ule mji wa Wisconsin. Kenosha ulikumbwa na maandamano mwezi Agosti baada ya kumfyatulia risasi mwanaume mweusi. Mjini Traverse aliomba kura kwa wapiga kura weusi. Mkutano wake wa mwisho ulifanyika Grand Rapids huko Michigan kabla ya saa 6 za usiku wa kuamkia leo. Wagombea hawa wanatofautiana katika masuala yapi? Naomba nikuelezee masuala wanayotofautiana nayo wagombeaji hawa wa kinyang'anyiro cha urais huko nchini Marekani. Mahasimu hawa wote wana sera tofauti tofauti katika masuala muhimu. Kuhusu mlipuko wa virusi vya korona, Trump aliunda kikosi kazi mwezi Januari ambacho amesema sasa kimebadili uelekeo kwenye usalama na kufungua uchumi wa nchi ya Marekani. Rais Trump pia ameweka kipaumbele katika jitihada za kupata tiba ya chanjo za COVID-19, akitenga kiasi cha dola bilioni 10 kwa ajili ya miradi hiyo. Lakini upande wa kushoto, Bwana Biden anataka kutengeneza mfumo wa kuwatafuta watu waliokutana na wale waliopata maambukizi ya virusi vya korona na kuanzisha takribani vituo 10 kwa kila jimbo, ambapo hapo watu watapata vipimo kwa bure kabisa. Kuhusu uchumi, Trump ameahidi kubuni ajira milioni 10 katika kipindi cha miezi 10 tu. Pia biashara ndogondogo zitakuwa ni zaidi ya milioni 1. Lakini Bwana Biden anataka kuongeza kodi kwa wale watakaopata zaidi na kulipa uwekezaji kwenye huduma za umma. Lakini amesema ongezeko hilo litawahusu wale watu wanaopata pesa zaidi ya dola 400,000 kwa mwaka. Hizo ni nyakati za mwisho mwisho huko nchini Marekani kuelekea uchaguzi mkuu wa kumchagua mtu au atakayemiliki kiti cha nchi ya Marekani. Je, kunani? Mimi naitwa Ngalima Arbashil.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.